Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Bwana mrembo, mambo?
Safi.
Bwana hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Bwana hiyo kwanza hiyo staili ya nywele ulizosuka ni staili gani hiyo?
Hii ni staili ya bobu, yani rasta.
Hiyo ni staili ya Bob Rasta.
Eh.
Bwana hongera sana. Watu weupe kama nyinyi inakuwaga ni ngumu sana kuwapata kwa ajili ya kufanya mahojiano. Hii inatokana na nini?
Mbona kitu tu cha kawaida? Ni kitu tu cha kawaida.
Konde Boy jeshi for everybody je.
Yeah, for everybody.
Bwana.
Eh.
Kwa hiyo Harmonize Konde Boy alivyoanza tu kuingia kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, basi ulivyosikia zile ngoma zake moyo wako ukalipuka kwa hisi kama moyo umedumbukia tumboni.
Sana yani.
Bwana Harmonize bwana ni mwanamuziki ambaye alikuwepo kwenye lebo ya Diamond Platnumz, lakini baadaye Harmonize akaamua kuondoka pale kwa Diamond Platnumz. Unadhani hii inaleta picha gani?
Yaani hicho ndo kitu kinachotakiwa yani katika tasnia ya watu, katika mazingira ya watu. Yaani ukishapata sehemu kama vile ya kujitegemea au mtu ambaye alikusaidia, basi ndo usijikalishe yani moja kwa moja ukajibweteka, yani ukajiona ndo umeshafika. Iko kitu hamna. Kwa hicho alichokifanya nimetokea kumkubali, kajua kujiongeza.
Amejiongeza. Kwa hiyo pale Harmonize angeendelea kukaa pale kwa Diamond Platnumz, yani ungemuona kama mjinga hivi au
Na watu wengi wangemdharau. So mimi watu wengi wangemdharau. Na yani anawatasnia hata wenzake yani walokuwa kwenye makundi. Yani wasipende kujibweteka, yani wakishajiona ndo wamefika katika kundi basi ndo wamefika, wasijitegemee. Yani wajue kujiongoza wao wenyewe.
wasipende kutawaliwa.
Ehe, wasipende kutawaliwa.
Harmonize bwana ni mwanamuziki ambaye anakuja kwa kasi kubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam Tanzania. Hii kasi ya Harmonize wewe unaweza ukaizungumziaje?
Yani mimi kasi ya Harmonize nimeikubali na nimeipenda yani.
Umekubali
Kasema yani nimeikubali sana na nimeipenda.
anakuja kwa kasi, ni kijana ambaye anajituma.
Sana sana, na kijana wake huyu Ibra. Yani ndo nimemkubali hatari. Shut up Ibra.
Kwa hiyo Harmonize alifanya uamuzi mzuri sana kumchukua Ibra.
Sana sana nimemkubali.
Kijana ambaye anafanya vizuri eti.
Anafanya vizuri kusema kweli.
Kuna watu wanakuambia Harmonize kama anatumia mzizi hivi ama alienda kuona wazee wakampa mikoba hivi. Hii ina ukweli ndani yake ama tu ni maneno ya mashabiki ambao wanalipuka tu mitandaoni?
Maneno tu ya mashabiki ambao wanalipuka tu midomoni mwao tu. Akili ya mtu siku zote. Katika maendeleo ya kimaisha watu wataongea vitu vingi sana.
Watu wanakuambia Harmonize na mzizi
Watu watakwambia si hivi, watakwambia hivi, lakini yeye yake anamwendea, anamnyokea.
azidi kupasua anga. Lakini bwana, watu wanakuambia Harmonize alivyoondoka pale kwa Diamond Platnumz, sasa hivi hajafanya collab na msanii yoyote wa nje huko, yani jamaa kama kasizi hivi, kwamba zile collab zile yani ilikuwa ni kwa sababu yuko chini ya Diamond Platnumz. Hii unaionaje?
Amna, sio kwamba hawezi, anaweza. Mbona wapo wengi wa nje ambao wanafanya kundi kazi moja, lakini anashindwa kutoa nao nyimbo. Yaani hajaamua, sio kusema hawezi, yani hajaamua, lakini anaweza.
Anaweza kufanya ngoma hata na Chris Brown,
Anaweza.
na DJ Khaled kule Marekani.
Ndio. Na nimeshaongea naye Harmonize.
Twende tu.
Anatoa nyimbo na Lil Wayne. Sasa hao wapinzani wake wasubirie. Lil Wayne anatoa nyimbo naye. Naye kwenye simu.
Niliona siku chache zilizopita niliona Harmonize kama anazungumzia kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Harmonize na Lil Wayne. Kumbe ni kuna ukweli ndani yake. Sawa sawa. Sasa hivi bwana Harmonize ametambulisha wasanii watatu pale Konde Gang. Kuna Kiri, kuna Chidi, kuna Country Boy. Hao wote wameingia pale Konde Gang. Na Harmonize ana uzao wa kwanza ambao ndo Ibra wa Ibra yuko pale. Sasa huoni kwamba hawa wasanii watatu kama wanakuja kumkandamiza hivi Ibra?
Yaani so ametoka huko, watoke na akili yao tu ambayo iwe na msimamo. Umeona? Hao wengine walotoka kundi linginewe huko wameona hamna issue, wameamua kwenda kwa Harmonize.
Hivi mtu unakaa na niliu na kundi la vijana chumba kimoja, ugali kengele, si bora mtu akajue tu pa kwenda kutafuta sehemu nyinginewe. Kwa hiyo amejua kujiongeza kwenda kwa Konde Boy, mwenzao kaenda tu na gari kaifi, sasa hivi anatembelea matako. Umeona? Kwa na wao wametoka huko wameenda pale. Kinachotakiwa wajitahidi tu kufanya kazi zilizokuwa nzuri na wao waendelee kama mwenzao walivyoendelea.
Watu wanakuambia fata nyuki ule asali.
Natakiwa ujiongeze katika maisha ya sasa hivi.
Wakina Killy na Cheed wamefuata nyuki, sasa wanaenda kupakua asali.
Na kazi zao ziwe nzuri.
Mambo yatakwenda kuwa mazito.
Mashabiki tupo hapa, tutaangalia kazi zao.
Sawa sawa. Wasanii wengi sana wamekuwa na skendo za walembo, lakini kwa Harmonize hatuoni kwamba labda leo kabeng na huyu mlembo huyu kambwaga, tunaona jamaa katulia tu na mzungu wake. Unadhani inaleta picha gani kwamba jamaa kama yani kuchepuka, yani kama hapendi hivi?
So hapendi. Umeona? Hata kama anachepuka lakini anatunza nini? Heshima yake na mzungu wake. Mwenyewe anakuambia mapenzi alishamtesa na Wolper. Wolper alimpenda sana tena sana. Umeona? Kama hivi akitoka Wolper anatumiwa message na wanaume zake wa Dubai huko au wanaume zake wa Marekani. Naona umetoka na mdogo wako au naona umetoka na mwanao. Kwa ile ilikuwa inamchoma sana. Umeona? Kondo hivyo mapenzi alimtesa kwa Wolper. Kondo hivyo kaamua atulie na mzungu wake. Sasa hivi tu atulie na huyo mzungu wake.
Watu wanakuambia Alikiba sasa hivi hawezi kufurukuta kabisa, yani kwa Harmonize, yani jamaa sasa hivi kama jamaa yuko chini sana kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava.
Akaze buti.
Harmonize atampita Alikiba au sio?
Eh.
Bwana wewe.
Inatosha.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Labda mpe neno moja Harmonize Konde Boy, Jeshi for everybody popote pale alipo.
Mimi sina tu cha kumpa, cha msingi tu aongeze juhudi tu na kazi zake basi.
Mwambie kiruka kabisa.
Amna, tunaongea kwenye simu.
Tunaongea kwenye simu.
Tunaongea kwenye simu.
Kwa mara ya mwisho kabisa Harmonize ulimpigia simu lini?
Nimempigia jana ndo kaniambia anatoa hiyo nyimbo yake hiyo mpya na Lil Wayne.
Bwana. Mambo ni mazito. Hapa Diamond lazima 2020 Harmonize lazima amfunike Diamond.
Basi.
Kwenda kufunikwa na Harmonize. Bwana, Ibra naye anakuja kwa kasi.
Yaani sana, anakuja kasi sana.
Unadhani hii inatokana na nini? Kwa sababu warembo wengi sana ama wadada wengi sana wanakuwa wanamkubali Harmonize Konde Boy ama Jeshi for everybody kama anavyojiita yeye. Hii inatokana na nini?
Yaani ni Konde Gang.
Pamoja sana.
Haya, poa.
Hii inaitwa PTV Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania